Alright, my friend, this is your friend Papa Kile. Sasa leo ni siku nyingine nzuri sana, na leo nataka nionyeshe recipe ya prawns. Nazo hizi prawns ambazo nishaziandaa kwa uzuri kabisa, ziko deveined, kuna kama nani inakaa katikati hapa kama utumbo hivi, nishazitoa, ziko safi kama ambavyo waziona. Sasa mapishi ya prawns yako mengi aina mbalimbali. Leo nitaenda kuonyesha pishi rahisi sana na lina mahitaji mepesi sana. Alright my friend. Now, alright, sasa mahitaji yetu ya leo katika upande wa vitu vile kama viungo niseme. Main yetu ni hii hapa, prawns. Safi, zishaandaliwa, ziko vizuri na safi. Kingine tutakachokihitaji muhimu sana katika ile pishi ni paprika. Hii hapo unaiona. Alafu tutahitaji hii ni fish sauce. Hapa nina sliced garlic, unaweza ona ziko na slice, sio kama umechopchop au diced. No, sliced. Kingine ni butter my friend. Butter muhimu sana. Alafu wakati wa kula tutakula na mikate kwa sababu itakuwa na sosi moja amazing sana. Sawa sawa. Alright now, kingine ambacho ni kikubwa sana ni giligilani. Hii ndio itakayotawala katika hii sosi ya inayopika hizi prawns. Alright my friend, lakini hizi naenda kuzichopchop hapa faster kidogo kidogo tu, ile zipate zikiwa katika state hii hapa. Lakini tunataka zikiwa hivi, una aroma safi kabisa namna hiyo. Now let's go into cooking my friend. Alright, sasa utaweka pani yako katika moto, ikiwa inapata moto kidogo, unaweka na ile butter kidogo. Alafu tunaweka na vitunguu saumu. Sawa? Sasa kidogo, kitakachofuata hapa ni prawns wenyewe. Hawapiki sana hawa. Hatua hii bwana, tunaweka paprika kama kijiko, inategemea na kiasi. Kwa kijiko kimoja, kijiko kimoja na nusu paprika safi namna hiyo. Sasa katika hili dish huwa hatuweki chumvi kwa sababu tunayo fish sauce ambayo naiweka sasa hivi. Hii huwaga ina chumvi ya kutosha yenyewe, kama vijiko viwili hivi. Sawa sawa. Hatua hii tutaweka maji kidogo kidogo sana kwa ajili ya kupata sauce ile ambayo itafaa sisi kula na ile mikate. Wakati tunataka itokote pale, tunaweka na yale majani ya giligilani. Itaiva kama dakika mbili tu itakuwa iko tayari. Alright my friend. Sasa prawns huwaga haichukui muda mrefu sana. Kama ambavyo unaona hapa imeshakuwa iko vizuri. Nitakuonyesha kidogo hapo. Chukua kijiko hapo. Unaona ikishakuwa imebadilika rangi namna hii, hii maana yake imeiva. Sasa ukisema uchemshe kwa muda mrefu unaweza uka overcook. Baadaye sasa mtu akiwa anatafuna inakuwa anatafuna kwa muda mrefu, ni kwa sababu imeiva kupita kiasi. Kwa nini tulitengeneza mazingira ya kuweza kupata sauce? Combination ya paprika, giligilani, butter pamoja na fish sauce inafanya upate ladha moja nzuri sana ikichemkia pamoja na pishi lolote ambalo linahusisha samaki samaki ama any seafood, huwa ina matokeo mazuri sana hiyo combination. Alright? Yes. Naenda kupakua sasa kwa sababu hii iko tayari. Alright my friend. Naam, wale prawns sasa wako tayari. Sauce hiyo. Hapa wako vizuri.
Right now prawns zetu za giligilani na pamoja na paprika ziko tayari. Vile waona hii sosi inavutia nzuri kabisa, na mimi nimeipenda. Naomba ukajaribu kupika hii sosi ya giligilani na paprika Kiswahili na hizi prawns, my friend, believe me ninapokuambia utaenjoy. Nitaendelea kupost mapishi haya katika ukurasa ule wetu wa YouTube tunajiita Jikoni Channel. Until next time, this is your friend.